Heavenly Breath TV.
Amen. Between this month and next month, this is January and February. It is now the year of preparation for the church to go an extra mile. Hallelujah.
Amen.
Ili kanisa likapate kuenda extra mile to evangelize the world.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na mwenye sikio alisikia neno hili ambalo Roho wa Mungu anasema na kanisa.
Amen.
Na Biblia imesema ya kwamba it is the zeal of the Lord. The zeal of the Lord will accomplish this. It is not us. Hallelujah.
Amen.
Kama umenielewa sema amen.
Amen.
Amen. So we are starting there. God is redefining the church and the church is taking a new dimension. Yale mambo ambayo yalikuwa yanaonekana kama hayawezekani, because the Bible says he is able to do the exceedingly abundantly above what you can think or even ask, according to the power that worketh in us. The Lord is going to do things that you have never seen in this year. But we are going to stand and trust.
Amen.
You can say a better amen.
Amen.
Amen. I want to talk about, my message today is guard your heart. Guard your heart. According to what we have read from the book of Proverbs chapter 4, verse 23, Biblia inasema in another version, guard your heart with all diligence, for out of it comes the issues of life. Hallelujah. Yaani mambo ama mambo yanayoleta uzima yanatoka katika moyo wako. Hakuna kitu kingine kinachotoka nje kwa mtu mwingine kinachokuletea uzima katika maisha yako na uzima katika mwili wako, lakini it is the issues of the heart. Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu kila kitu ambacho kinatoka kwa mdomo wa mwanadamu kinatoka wapi? Kutoka kwa moyo. So if you guard your heart with all diligence, unaweza kunena maneno ya uzima, wala sio maneno ya kuua, ni maneno ya uzima if you have guarded your heart. Because when you look at the heart, moyo peke yake hauwezi chafuka unless it is fed. Moyo ni lazima, kama vile ni lazima ukule chakula kipitie kwa tumbo, ndio kipitie kwa mdomo ndio kiende kwa tumbo ushibe. Na hakuna njia nyingine yenye tumbo linaweza shiba kwa sababu liko huko ndani. Hallelujah.
Amen.
Nao moyo hakuna vile unaweza shiba na utoe mambo mazuri ama mabaya kama haujashibishwa na mambo ambayo ninataka kuongea kuhusu wakati huu. In a certain discourse, Jesus was talking to his disciples and the Pharisees were complaining ya kwamba mitume wanakula chakula bila kunawa mikono. They come and complain before Jesus. Akamuuliza kwa nini, why are the disciples eating without washing their hands? And we are going to get them from the book of Matthew chapter 15. Matthew chapter 15, and it is verse 11. From verse 11. Yes, nitasoma verse 2 and then I go to verse 11. Matthew 15 verse 2 inasema, why do thy disciples transgress tradition of the elders? For they wash not their hands when they eat bread. And then verse 11 nasema, not that which goeth into the mouth defileth a man, but that which cometh out of the mouth, this defileth a man. Then came his disciples and said unto him, Knowest thou that the Pharisees were offended after they heard this saying? But he answered and said, Every plant which my heavenly Father has not planted shall be rooted up. Let them alone, they be blind leaders of the blind. And if the blind lead the blind, both shall fall into the ditch. Then answered Peter and said unto him, Declare unto us this parable. And Jesus said, These are the things which defile a man, but to eat with unwashed hands defileth not a man. Hallelujah.
Amen.
Sababu Complain wakiuliza, kwa nini mitume wako wewe Yesu anakula chakula bila kunawa mkono? They are transgressing against the law, kwa sababu the law said that they are supposed to wash their hands before they eat their food. But mitume walikuwa tu wanachukua chakula na wanaendelea na kukula. And then Yesu anawaambia ya kwamba kila kitu ambacho kinaingilia kwa mdomo hakiwezi kikafanya moyo ukawa mchafu, hakiwezi leta uchafu kwa moyo. Kwa nini? When we eat food, where does it go? It goes to the stomach and then digestion takes place. Chenye kinahitajika kinafanya kazi na kile ambacho hakihitajiki kinafanya nini? Kinatoka. So the food cannot defile a man because it goeth through the mouth. Hakuna kitu ambacho kinapitia kwa mdomo kinaweza chafua moyo wa mwanadamu, kwa sababu kile chote kinapitia kwa mdomo ni chakula kiendacho kwa tumbo. So what will defile the heart of a man? Na akasema ya kwamba mambo yote yanayotoka kupitia kwa mdomo, mambo yote yanayotoka kupitia kwa mdomo ndiyo yanayochafua moyo. Wacha nisome kwa Kiswahili mstari wa 18. Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni kunatoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Haya ndiyo yamtiayo mtu unajisi, lakini kula kabla hujanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Haleluya.
Amen.
Akasema ya kwamba vitu ambavyo tunatoa katika mioyo yetu, vitu ambavyo vinatoka ndani, kutoka ndani, kwa sababu the Bible says out of the abundance of the heart the mouth will speak. Kila kitu kilichojaa kwa moyo wako ndicho unachoongea. Tumbo likijaa tunachemua. Haleluya. Lakini wakati tumejaa mambo mazuri kwa moyo, utaonyesha kwa uso ya kwamba kuna furaha. Na mdomo ukianza kuongea, utaongea maneno mazuri na maneno matamu. Lakini wakati tumejaza mioyo yetu maneno maovu na mawazo mabaya, wakati tunapoongea, hata sura inaonyesha. Na wakati tunapoongea, utasikia ya kwamba yale mambo yaliyo moyoni mwa mtu ndio yanayochafua moyo. And that's why we are told to guard our hearts. Now, how do we feed our hearts? Hizi ni vitu ambavyo vinajaa kwa moyo vinatokea wapi? Hallelujah.
Amen.
We feed our hearts through, let me say two main things. And one is the eye. Kitu cha kwanza ni jicho ambalo linatumika kufanya nini? Kuona.
Kushibisha moyo.
Na kitu cha pili ni sikio ambalo linatumika kufanya nini? Kusikia. So there are things that we see and the things that we hear. Ndizo zinakuja kujaza mioyo yetu, then we conceive them in our minds. Kwa hivyo macho, masikio na akili zinachafua nini?
Moyo.
They enter into our heart through those three avenues. Macho yanaona na yanaona kitu ni kibaya, na bado macho yanaendelea na kufanya nini? Na kuona. Na wakati macho yanaona, hiyo information inapelekangwa wapi? Inapelekangwa kwa akili. Wakati masikio yanasikia, that information goes to where? To the mind. And then the mind ndio inasiaga kama vile mdomo unasiaga, kama vile tumbo linasiaga chakula, akili inasiaga hayo maneno, inaposiaga hayo maneno, inayapeleka kwa roho. Yakipelekwa moyoni, wakati yanafika moyoni, yanaanza kuchafua moyo polepole. And we continue hearing, we continue seeing, we continue thinking, and our hearts continue being divided. Hallelujah. Na ndio Job anasema katika kitabu cha Job chapter 31 verse 1, anasema I have made a covenant with my eye. Nimeweka agano na macho yangu ya kwamba I will not look at a woman lustfully. Ya kwamba sitaangalia mwanamke kwa tamaa. Yaani sitaangalia mwanamke ni mtamani, kwa sababu macho ndio utamani. Wakati unaona vitu, wakati when We are watching television na mambo yanaendelea na kutendeka pale, na bado umekazia hiyo television macho, na unaona ile mambo yenye yanatendeka si mazuri, lakini akili inaendelea na kukuambia, macho yanaendelea na kutamani kuona hayo mambo, and then they are relayed into the mind. Hayo mambo ambayo unaendelea na kuona ndiyo yanaendelea na kujijenga wapi? Kwa akili yako. Yanajengeka, yanajengeka, yanapelekwa kwa moyo, yanachafua moyo. And then when the heart is full of wakati moyo umejaa uovu, ndio mtu anaanza kufanya mambo ambayo ni maovu. Moyo unajaa kwanza. Ukishajazwa na uovu, ndio mtu anaanza kufanya mambo ambayo ni maovu. Na uovu wa moyo hauwezi onekana, haleluya. Kama vile Biblia inasema ya kwamba out of the abundance of the heart the mouth speaks. Uchafu wa moyo hauwezi onekana kama mdomo hujaongea. Ni lazima mtu akipanga kukuua na asiseme nitakuua, utapatikana umekufa. Lakini mtu akipanga kukuua na moyo useme nitakuua, utajihadhari. Na ndio maana David anafika mahali anasema ya kwamba Mungu nifundishe kujua marafiki zangu. Kwa nini marafiki? Adui akijileta kama adui utamjua. But they are friends that pretend to be friends.
Yes.
Wanaitwa unfriendly friends. They are unfriendly friends. Wanakuja kwa mfano wa urafiki, lakini ndani ya moyo wao they are concealed evil. Hallelujah.
Amen.
Na wakati wanafika kwako ukitembea nao, hautawahi ona ubaya wao. Hautaona ubaya wao ukitembea unless the mouth speaks. Mpaka moyo uanze, mpaka mdomo uanze kuongea, ndio utaona uovu wa mtu ambaye unatembea na yeye. In the book of Genesis chapter 3, nyoka alikuwa mnyama ambaye aliumbwa kama viumbe vingine na akapewa jina kama viumbe vingine ambavyo viliumbwa na Mungu. But the Bible says alikuwa na ujanja. Alikuwa na ujanja ambao ulipita wanyama wengine wote. Na huo ujanja ukampelekea kwenda kufanya mwanadamu atende dhambi. Lakini did the serpent in the devil in the form of a serpent alimlazimisha mwanadamu kufanya dhambi? Hakumlazimisha. Alimuendea na akamwambia. Akaanza kuongeleshana na yeye. Ongeleshana na yeye. Akaanza kumuuliza maswali. Akaanza kumuuliza, kweli Mungu alisema mkikula hili tunda mtakufa? Wacha tusome in the book of Genesis chapter 3. Hiyo ni story yenye tumesoma kila wakati na tunajua. Na Biblia inasema, now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made. He said to the woman, did God really say you must not eat from the any tree in the garden? The woman said to the serpent, we may eat fruit from the tree in the garden, from trees in the garden. But God said, you must not eat the fruit from the tree that is in the middle of the garden, and you must not touch it, for you will die. And then verse 4 says, you will not certainly die, the serpent said to the woman. For God knows that when you eat from it, your eyes will be opened and you will be like God, knowing good and evil. When the woman saw that the fruit of the tree was good for food and pleasing to the eyes and also desirable for gaining wisdom, she took and ate it. She also gave some to the husband who was with her, and he ate it. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo, how Eve was in the Garden of Eden after they had been commanded not to eat the fruit from that tree that was called the tree of the knowledge of good and evil. And then Eve was there na anajua ya kwamba Mungu alisema tusikule tunda, lakini bado amesimama wapi? Kwa hilo tunda.
Yes.
And then at that time, he listened. The first thing she did was to listen. The serpent came and then akampatia masikio. Akaanza kuongea na yeye. Wakajibishana. Wakijibishana, Akampatia shetani nafasi ya kuendelea kumwengage into a discussion. So katika ile hali ya kumuingiza katika discussion, anaendelea na kudefile his heart, her heart. Anaendelea na kuchafua moyo wake kwa sababu he is discussing things about God that were not supposed to be discussed. Tena kitu ya kwanza alianza na kudanganya ya kwamba aje ati tuliambiwa hata tusiguze. The instruction that were given to Adam was that you are not supposed to eat. Hawakuambiwa wasiguze. In fact, they were supposed to take care of the garden. How were they supposed to take care of the garden kama hawakukubaliwa kuguza? So they were supposed to touch but not to eat. And then he comes to discussion with the devil na anampatia nafasi kwa kuongea kwa mdomo wake. Huo mdomo ambao yani ni kama tu alikuwa anatamani huo mti. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba wakati alipoambiwa ya kwamba hamtakufa lakini mtakuwa kama Mungu, aliangalia mti tena, akaangalia the eyes. Macho tena yakaangalia, anaona mbona huo mti unakaa mzuri sana. Huu mti akasema, the tree was good for food and pleasing to the eye. Yaani huu mti ni mzuri kwa chakula na bado unapendeza nini? Macho. That is lust. Hallelujah.
Amen.
Hiyo ni kitu inaitwa lust, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho. Alafu akaona ya kuambiwa ya kwamba then it is akasema ya kwamba and also it is desirable for gaining wisdom. Akaona ya kwamba hata huo mti vile shetani amemwambia, yani unatamanika na unaweza kupatia mtu maarifa.
Maarifa.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo vitu ngapi? Vitatu. Akasikiza, akaona na tena akafikiria ya kwamba kama huo mti unaweza kunipatia maarifa ambayo sikuwa nayo, I am supposed just to take the fruit of this tree. Hallelujah.
Amen.
In the book of First John, I think First John chapter 1, ambayo inasema all the sins in the world, the lust of the flesh, the lust of the eye, and the pride of life. Those are the sins that revolve around man. Hizo ndizo dhambi ambazo zinazunguka mwanadamu. Ya kwamba kila dhambi ambayo utafanya kwanza inatokananga na nini? The lust of the eye. The lust of the eye. Macho ndiyo yanaanza kuona. Hii nguo ni mzuri, hiki kiatu ni kizuri, hiki kitu ni kizuri, na nikikipata, na nitakipata kwa njia gani? Kama sina pesa zinaweza iba. Niende niibe. Heart starts conceiving now. How do I get this thing? Because it is good. Nikiangalia ni mzuri. Nikiangalia inapendeza. Hallelujah.
Amen.
Nikiangalia mambo mengine yale watu wanafanya yanawafaidi. So what am I waiting for? Why don't I follow what people do so that I can also benefit? The lust of the flesh, the lust of the eye, and the pride of life. Hiyo ndio ilifanya Eve akafanya dhambi. Akaangalia mti akaona huu mti unakaa vizuri, yenyewe ulikuwa unakaa vizuri. Maybe it was not different from others, lakini sana sana kila kitu ambacho unakatazwa ndicho unapenda kufanya. Tunapenda kujaribu tuone kwa nini nimekatazwa, why don't I do what they are telling me not to do? Why don't I taste? Nijisomee kutoka kwa experience. Lakini huambia watu afadhali uanze kusoma kwa kitabu cha wenyewe kuliko usome kwa kitabu chako. Reading from your book is very expensive and it is very painful. Kwa hiyo ukianza kujisomea mwenyewe kutoka katika matendo yako, kitambo urudi uelewe na upate masomo ambayo inatakana usome, you'd have learned it from different people and ungekuwa umejicorrect mapema kabla hujaanza kufanya hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Eve akaona mti ni mzuri kwa chakula na akaambiwa ya kwamba unaweza kumpatia hekima na maarifa, na akasema mimi nataka kuwa kama Mungu, why not? Kwa nini nisikuwe kama Mungu nikijua kila kitu, nikijua kile mtu wa Mungu anachojua, nikikaa kama Mungu itakuwa aje? Akakula tunda na akampatia nani?
Mume wake. And that is how the world enters into sin. That's why I am talking about guarding your heart with all diligence. We give the devil access to our hearts when we listen to things that we are not supposed to listen to. When we look at the things that we are not supposed to look at, and when we start thinking of the things that we are not supposed to think about. Kwa sababu kile ambacho una feed akili yako nacho ndicho kinaenda moyoni na ndicho kita determine your actions. Ukisoma the book of Psalms chapter 1, hiyo tunajua vizuri sana, ndio inasema blessed is the man. Tuendelee. Blessed is the one who does not walk in step with the wicked, or stand in the way of that sinners take. Yaani mtu ambaye, hebu nisomee kwa Kiswahili.
Tunasoma Zaburi 1. Neno linasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Yes. Mtu ambaye haendi katika shauri la wasio haki. Haendi katika shauri la wasio haki. A person that does not walk in the steps of the wicked. Wale wasio haki, na ukitembea na wasio haki, wanasema ya kwamba a bad company destroys good morals. Kwa hivyo mtu alisema ya kwamba show me your friends and I tell you who you are.
Yes.
Kwa sababu you cannot walk with the wrong people and be right. Ukiona watu unatembea nao hawaendi katika njia iliyo mzuri, utaacha hiyo counsel and then you turn around. Utembee na wale watu wenye mnaenda safari moja.
Amen.
Because you cannot go together with somebody whom you do not agree. And then inasema ya kwamba wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Kusimama katika njia ya wakosaji ni kuangalia uone watu wanatenda maovu, lakini badala ya kukanya hayo maovu unawafuata. You do together with them what they are doing. Because watu wanasema majority does what?
Wins.
Majority wins. So you are not supposed to follow the majority because they also say majority are sometimes fools. Unaweza kufuata majority na ukuwa unafanya vitu vya ujinga. You cannot do things because people are doing them. Ni lazima ukuwe na your own integrity. Inaitwa the integrity of heart. Ya kwamba mimi nimeamua nitafanya hii, na hata wengine, hata nikipata kila mtu anafanya the opposite, I will stand here and I will continue doing what is right.
Amen.
And then akasema wala hakuketi barazani kwa wenye mizaha. Najua mizaha? Yes, hizo jokes ambazo una joke tu, you don't refine the words you use when you are joking. Unajua siku ingine kuna jokes zenye zinaenda overboard.
Yes.
Unajipata tu unafanya jokes na watu wenye ni wenye dhambi, na unaendelea na kusema chenye wanasema unawajibu. So as you continue answering, unaendelea na kufanya mizaha ambayo wanafanya na unaingia katika dhambi kwa kutojua. The devil has laid a lot of traps for Christians. So I said, wakati tulikuwa hapa last Sunday nilisema we have to be on the lookout. Kwa sababu even the devil is on the lookout. Na anatembea akitafuta yule mwenye ataingiza katika ufalme wake. Kama vile sisi tunatafuta watu waingie katika ufalme wa Mungu, shetani naye anaiwinda wale walio wa Mungu warudishe kwake.
Yes.
So as we continue joking, na mtu mwingine akaimba akasema hata mchezo ni dhambi. Kuna michezo ingine ambayo ni dhambi.
Unacheza, unacheza, unaongea, unaongea mpaka unajisahau what I'm supposed to say and what I'm not supposed to say. So you find yourself entering into sin. Lakini Biblia inasema ya kwamba bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Wakati wote unapoketi chini kwa watu ambao hawana Mungu, utajipata you are doing like them. You are speaking like them. Whenever they enter into sin, you are there. Whatever they go to do, you are there. Kwa sababu umeshafanya nini? Umeshajiweka katikati yao. So it is good to look for company, the best company. Mtu alisema ya kwamba don't let friends choose you, but choose friends. Choose your friends and you choose them wisely. Lakini ukiacha marafiki wa kuchagua wewe, utapata marafiki ambao watakuingiza katika dhambi bila kujua. So that's why we are told to guard our hearts with all diligence, kwa sababu inatakana any discussion ikianza mahali ulipo, uiangalie, uone inaelekea wapi. Where is this discussion ending to? Mahali penye itaishia patakuwa pazuri ama itaniingiza katika dhambi. And then after weighing the discussion, you are able to say, no, I'm not going to continue, or yes, I am in. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ndio Biblia inasema ya kwamba huyo mtu ambaye aketi katika barazani kwa wenye mzaha, neno la Mungu, sheria ya Mungu ndiyo impendezayo. Na sheria ya Mungu anaitafakari aje? Mchana na usiku. Ukitafakari sheria ya Bwana mchana na usiku, hakuna siku utajipata umetukanana ama umeongea maneno mabaya, kwa sababu your heart. Nimesema ya kwamba ukikula nyama unachemua, ukitoa harufu inakuwa ya nyama. Lakini ukikula chochote chenye unakula, ukichemua katikati ya watu, ile harufu yenye itatoka, kama hicho chakula bado hakijaharibika, kama vile inatoa harufu mbaya, utatoa harufu ya kile kitu chenye umekula. So, wakati umemeditate upon the word of the Lord, na hiyo ndio imejaa katika moyo wako na akili yako na mishipa yako na damu yako. That's why Waisraeli wanaambiwa impose those words. These words, impose them into the hearts of your children. Msiongee mkiketi katika meza ya chakula, mkitembea, mwandike sheria za Mungu katika milango yenu. Kwa hivyo kila mtu akiingia anasema hii nyumba ni ya Wakristo. Na kila mtoto akitoka anasoma anaona ya kwamba this and this is how we are supposed to conduct ourselves. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni picha gani ambazo umeweka katika nyumba yako? Wewe uangalie nyumba yako, kale karoom kadogo. Ni picha gani ambayo umeweka hapo? Ni wachezaji wakubwa wa mpira? Ni wale watu wenye wanacheza karate? What are the pictures ambazo umeweka pale? Ni picha za aina gani? Because these things are supposed to be imposed in our hearts. We are supposed to talk about them when we walk. Si ati ukiketi kwa gari upate watu wanaingia siasa na wewe unaingia siasa. Ukiingia kwa gari upate watu wanaongea mambo yenye hayafai, unaongea maneno, yani you defile your heart by listening. Na ukiongea unaendelea na ku conceive what you have listened to, and then wakati unaanza kuongea, unaanza kutoa yale maneno ambayo umekuwa ukisikia. Kama the whole of last year imekuwa tu serikali, sijui uchumi, sijui pesa hakuna. Na nikaambia watu, wewe ndio huna pesa, kwa sababu wewe unasema pesa hakuna na mtu amenunua gari kubwa. Ni nani hana pesa? Ni wewe. Haleluya. Na mtu akasema hata kama uko na loan na umekopa loan ya pesa kubwa na hujalipa na unajua unaendelea na kulipa. Watu wakidiscuss hata mimi niko na loan wanatuongezea sijui what, umwambie mimi nimelipa yangu. That is what you are supposed to speak.
Yes.
You are not supposed to speak what the world is speaking, kwa sababu dunia inaongea kushindwa. Na sisi watu wa mbinguni tukiongea kushindwa itakuwaje? Tutakuwa tumeharibu. Yaani the world will collapse kwa sababu the world is supposed to find refuge in us. Mtu akikuja kwako, badala ya kumwelezea Mungu anaweza fanya hii, wewe unaanza kumwambia hata mimi niko na mashida zangu, hata mimi niko na deni kubwa yenye sijalipa, hata mimi sina kazi.
Tutasherehekea hii Christmas namna gani? Hata mimi watoto wangu uniform zao zimekuwa, of course zimekuwa ndogo. Tunarudi sokoni tena, si ndio? Hata zimekuwa ndogo na sijui nitapata pesa wapi ya kununua. Tell them there is God who provides. Na ukae kama uko na kila kitu. Hallelujah. Ukae kama uko na kila kitu, watu wakikwambia "I don't have," unawaambia our God has everything. Lakini kama utameditate upon that word, hilo neno ambalo ni ukweli, lazima utasikia uongo wa shetani, kwa sababu the devil is a liar and the father of lies. But one of the weapons of our warfare is the belt of truth. The belt of truth covers our loins. Yaani tunajifunga mshipi kiunoni wa ukweli, na mkanda huo ni wa ukweli. What is the truth? The word of God. And the truth is Jesus who says, "I am the way, I am the truth, and I am the life." So kwa hivyo shetani anapokuletea uongo ya kwamba wewe hata hauna pesa ya kupeleka mtoto shule, unamwambia niko nayo. Because God shall provide all my needs according to his riches in glory in Christ Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama umejua ukweli ambao ni neno la Mungu, hakuna mapepo ambayo yatakushinda, kwa sababu devil comes with lies. And that's why we are given the belt of truth. Kujua ukweli, na Biblia inasema ukijua ukweli utakuweka Because the things that have been given freely by God, we are supposed to know them.
huru.
Yes, this salvation comes with everything. Na ndio Biblia inasema ya kwamba na itakuwa kila atakayeliitia jina la Yesu atafanya nini? Ataokoka. How do we interpret that scripture? Tuna interpret aje? Hiyo scripture tuna interpret ati hii wokovu wa kawaida, yaani wokovu wa kutubu dhambi na kusamehewa na kuitwa mwana katika ufalme wa Mungu. But that salvation that is talked about by that scripture inaongea kuhusu kila kitu ambacho kinaandamana na neno la Mungu. Hallelujah. This salvation inasimamia mambo ya mali, poverty. Yaani ukiliitia jina la Mungu, you are saved from poverty. Unaokolewa kutoka kwa lack. Unakombolewa kutoka kwa magonjwa. Unakombolewa kutoka kwa hatari na ajali. Wakati wowote unapotembea, you claiming the name of the Lord, you are saved from everything that is evil. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tukianza kujiambia ya kwamba tuliokoka kwa sababu tuliitia jina la Yesu and we carry only the salvation, that's why we get discouraged. Nataka nikwambie ya kwamba kuna neno ambalo nilikuwa natafakari vile tunashindanga tukisema Yesu, hata Yesu alisema, "Mungu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu wangu, mbona umeniacha?" Yesu aliachwa na Mungu, si ndio? Si Mungu alimwacha? Yes, he was left by God because he was carrying our sins on the cross. Na Mungu haangalii dhambi. Kwa hivyo wakati Yesu alikuwa anabeba hizo madhambi zako zote na mashida zote, God turned his back on him. Kwa hivyo yeye aliachwa. But aliachwa kwa nini? Ndiyo sisi tusiachwe.
Yes.
Hallelujah. Ndio sisi wakati tunatembea, we have the confidence that we are not left. The Lord is with us and He is guiding us in everything that we do. Hallelujah. Kila kitu ambacho kilifanyika kwa Yesu kilikuwa kinyume cha matarajio. Na hayo mambo yenye yalifanyika kinyume cha matarajio kwa Yesu, inatakikana to counter. It is supposed to counter all the wrong things and the bad things that were supposed to happen to us, so that what happened to Jesus is supposed to happen to us in the right way. Hallelujah. Utanielewa nimesema nini? Kama Yesu alipigwa mapigo 49 kwa sababu, 39 kwa sababu ya our sicknesses and diseases, hatufai kuwa na magonjwa. That salvation that Jesus brought is supposed to come with our health, not even healing. It is not even healing. It is supposed to come with our health. Kwa sababu hakuna ugonjwa unafaa kutushika. Hallelujah.
Amen.
But it depends on the way we have guarded our hearts. Vile sisi tumelinda mioyo yetu, kwa sababu wakati hatujalinda mioyo yetu, tunaingiwa na magonjwa. Nikasema ya kwamba the stronghold is in the mind, ya kwamba sisi ndio tunaanza kufikiria.
Hata mtu mwingine aliumwa na kichwa hivyo akapelekwa hospitali na akakufa. That is meningitis. And then unaanza kujihurumia. Inakaa kama nikienda hospitali sitarudi. Unaanza kusoma will, unaanza kupatia watu nini? Unaanza kupatia watu nini, M-Pesa pins in case of anything. M-Pesa pin yangu ni hii, ATM pin yangu ni hii. That is a stronghold. You are supposed to hold on to the profession of your faith. Kwa sababu mara nyingi shetani hutuhubiria na tunasikiza na tunaiweka ya kwamba umeona mtu amelala akiwa salama, ameamka akiwa salama, ameenda hospitali akalazwa. And then wewe unaanza kuumwa kidogo, unasema he, ile ya fulani ilianza tu hivi. Hiyo ni shetani anakuhubiria. So do not listen to the words of the devil kama vile Eve alisikiza. Wakati alisikiza maneno ya shetani, ndio aliangusha watu kwa dhambi, na dunia yote ikaingia kwa dhambi kwa sababu ya yeye kusikiza kuhubiriwa na shetani. And he did not know that the devil is the father of lies. Akiongea lies, Biblia inasema he speaks his native language.
Language.
Kwa hivyo, how do you listen to the native language of the devil or the enemy while we have our native language that is truth? Our native language is what?
Truth.
Yes. Our native language is truth. So when we stand with the truth of the word of God, hakuna mtu anafaa kutuhubiria kitu chochote, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba our joy is supposed to be in the law of the Lord, and the law we are supposed to meditate upon it day and night. Day and night. Ya kwamba ukiamshwa usiku na jambo lolote likitendeka usiku, you are able to quote a verse ambayo inaandamana na kila kitu ambacho kinatendeka. Hallelujah.
Amen.
If the devil attacks you at night, you are able to arise and declare that there is no weapon that is fashioned against me that shall prosper, and I condemn the tongue that rises against me in judgment.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mtu akikuwekea fitina kazini, ati huyu sasa amefanya hivi anatakana afutwe, you refute the tongue. You refute the tongue. You know you are supposed to refute the tongue. Ukiona vita vimeinuka juu yako, uko na uwezo wa kusimama na kusema, na Biblia inasema ya kwamba I am a fortified city, a iron pillar and a bronze wall.
City.
And the Bible says no matter how hard they fight against me, they shall not prevail. So if they prevail, umewapatia nini?
Nafasi.
Umewapatia nafasi. That is the truth that is supposed to be in our loins. Ukiamka asubuhi ukichemua, unachemua nini? Neno la Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba na huyo mtu atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mito ya maji, ambao unazaa matunda yake wakati wake, na jani lake halinyauki, na alitendalo litafanikiwa. Hallelujah. So if we meditate upon the word of the Lord, tutakuwa kama miti iliyopandwa katikati ya mito ambayo si seasonal rivers. The river of God is not seasonal. Hallelujah.
Amen.
Amen.
The Spirit of God does not come seasonally. That is why the Bible tells us to be sufficient in season and out of season, because we have the Spirit of God who guides and leads us into all the truth. So we are hatufai kupungukiwa hata wakati mmoja if we are meditating upon the word of the Lord. Na Biblia inasema tuwe kama mti ambayo umepandwa katikati kando kando ya mito ya maji, ambao jani lake halinyauki kwanza.
Yes.
Hakuna siku yenye mtu atakuangalia hivi aseme huyu leo hana pesa, vile anakaa kuboeka boeka hivi. Unajua kuna watu wanachangamkanga wakati mifuko imejaa. Lakini mifuko ukiangalia upate ya kwamba M-Pesa balance ni 100 ama less.
Tingika.
Uangalie uone account hata inasoma 0. Uangalie kwa mfuko useme he, na Mungu ameniacha. Yes, I was there. Wakati mwingi tunasemanga Mungu ametuacha, and that is what God was teaching me. Na Biblia inasema ya kwamba there is a mystery ambayo Biblia inasema it was hidden to many generations and it has been revealed unto us, ambayo hata malaika wanataka kufanya nini? Kutazama, kuona. And what is that mystery? Christ in us, the hope of glory. Hallelujah.
Amen.
Christ in Christ in you.
Us.
Christ in you. Sema Christ in me.
Christ in me.
Christ in me, the hope of glory. So kama Yesu ako ndani yako wewe, how dare you say, Lord, you have left me? Hakuna siku ambayo kitu ambacho kiko ndani yako kitatoka kabla hujakitoa. Kwa hivyo huwezi rudi kwa Mungu mwambie kwa nini umeniacha, and yet Christ lives in you. Juu hata malaika wanataka kuona hii mystery. Sisi tumekuwa tukitumwa kuhudumia hawa watu, lakini hii yenye inaitwa ati Yesu anakaa ndani yao, how? We see Jesus and worship him every time. Lakini Yesu anakaaje ndani ya hawa watu? No wonder the Bible has who is a man that you are so mindful of him, and who is the Son of Man that you have esteemed him so highly. So we are esteemed so highly before the eyes of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Na Yesu anakaa ndani yetu. So we have no reason wakati mmoja kuanza kusema kwenda mbele za Mungu tumuulize, mbona Mungu uko wapi yeye Mungu? Na tunaimba hizo nyimbo kwanza za comfort, nilikataa. Hasa kuimba hiyo wimbo. Ati uko wapi yeye Mungu? Uko wapi, mbona umeniacha? Dhoruba ziko. Hallelujah. Na majaribu yako. But there is something we are assured ya kwamba hata tupitapo kwa maji mengi hatutagharikishwa, kwa sababu tutapita katika maji. Na Biblia inasema hata tuendapo katika moto hatutateketea wala hatutafanya nini? Hatutaungua, because we are not alone. Imagine you are not left alone. Lakini sisi ndio tunashinda tukisema ati Mungu umetuacha. How can God leave you when he is in you? Hallelujah.
Amen.
Kwani damu yako inaweza toka na uishi? You cannot. Ukitolewa damu ambayo ina flow in your streams, you will die today. Na ikisimama iache kutembea, you will die. So it is the same as God when you are connected to him. So we use that like an insult. Ya kwamba unaenda kuuliza Mungu, kwa nini umeniacha? Na anakuacha kwa nini? How can God leave you? Na amekuacha kwa nini? Kwa nini unaona Mungu amekuacha? Unaona Mungu amekuacha kwa sababu ya kashida kadogo ambako hata hakana maana. It's just a drop in the bucket before the Lord. Na wacha nikwambie, kila mtu hupitia the test of time. Hallelujah.
Amen.
And that is where you are supposed to guard your heart with all diligence. Wakati unapitia wakati mgumu, ndio watu hutukana Mungu bila kujua. The Israelites grumbled because of wakati walipitia mambo magumu, ndio walienda kumlilia Mungu mpaka wakaanza kusema, hai, hata Misri kulikuwa kuzuri. Si huko tulikuwa tunakula malenge na tulikuwa tunakula samaki fresh kutoka kwa River Nile. Hallelujah.
Yes.
Yaani watu wanasahau mpaka yale mambo ambayo alipitia kama ako kwa ufalme mwingine. Akikuja kwa Yesu, akipitia kashida kadogo, kwa sababu tuliambiwa ni tambarare, unaanza kufikiria kurudi nyuma. Na ujue ukirudi nyuma ndio shida zinaendelea. Na ndio Biblia inasema Yesu Mungu hakuwapitisha kwa ile njia ya kwenda, yaani ile njia yenye ilikuwa haina mto, kwa sababu wangerudi nyuma. That's why Yesu Mungu hakuwaonyesha njia ya mkato, aliwapitisha hiyo njia mrefu, akawapitisha bahari ya Shamu. Kwa hivyo mtu akifikiria kurudi nyuma anaangalia anasema there is the Red Sea. Na Moses hatarudi na mimi, kwa hivyo ni nani atafungua hiyo? Nitaenda nikwame hapo ama nizame hapo. So the Lord also makes us to pass through that hard way. And nimekwambia it is a test of time. Test of time. Na kila mtu hupitia hiyo test. So that you can be refined. Ili ukapate kutengenezwa vizuri, uwe kile chenye Mungu anataka ukue. You must pass through the test of time. And that is where you are told to guard your heart with all diligence. It is not everything that is said is yours. It is not everything that that place in the television is yours. Hallelujah. It is not everything that pops up in your phone is yours. It is not everything that is for your consumption. Praise the name of the Lord. Amen. So you are supposed to filter everything that you see, everything that you hear, everything that you think about. Wakati unaanza kufikiria inatakikana, kwa sababu that is where the devil plays. Na ndio wakasema ya kwamba an idle mind Is the devil's workshop. So the mind is not supposed to be idle at any time. Ukiachia akili yako ikuwe haina kitu chenye kinayoccupy, it will be occupied. Hallelujah. It will be occupied by something that you, whether you like it or not. Ni lazima akili ikuwe na kitu ambacho inafikiria. Ndio siku ingine nilisema ya kwamba the most noisy thing in our lives is the soul. Ndio inapiga kelele sana. Na kama unataka kujua soul inapiga kelele, lazima enda ujifungie kwa nyumba, uweke simu hapo na ukae. Usomi Biblia, usomi kitabu, uangalie TV, ufanye nini? You are not online, you are not doing anything. Niambie kama after hata si dakika, ukikaa kidogo utashika simu. Hata kama hakuna kitu unaona, unaangalia, unarudisha. Unakaa kidogo tena unarudi kwa simu. Unaenda FB unaona hakuna kitu, unarudisha. Yaani the soul is very noisy. Ndio utaanza kufikiria wale watu wote wenye walikukosea miaka iliyopita. Na utawatusi. Hallelujah. Hii ni wa hata kama watusi kwa mdomo, kwa akili yako utaanza kusema na fulani ananionanga aje, wacha nitamkuta, I will give them a piece of my mind. Bwana Yesu asifiwe. So you are supposed to guard your heart. Wakati uko peke yako, wakati uko katikati ya watu, kwa sababu watu utrap watu na maneno, na nimeona ya kwamba wewe umeshinda ukiambia watu umeokoka, then mnakaa chini, wacha sasa tushike mtu tuanze kumchambua, tunamchambua, tunamchambua, tunamchambua mpaka tunammaliza. And then hao watu hawatakuambia, wataenda kando waseme, "He, na fulani anasemanga ameokoka. Nyinyi mmeona kama ameokoka kweli?" Eh? That is it. Wewe umeshaingia katika mtego ya kwamba hakuna siku ingine utarudi kwa hao watu wahubirie injili. On what basis? You cannot preach to those people. That is why you are supposed to sit alone. If you have nothing to do, sit alone. Take the word of God. Read the word. Meditate upon it. Kuna vitu kwa TV ambazo zikitokea hufai kuangalia. Si ati unaweka tu macho hapo. Na kwanza shetani anaendelea na kuincrease ujanja wake. Sisi ndio hatujui. Ameona ya kwamba pornography haitoshi. Pornography haitoshi kwa sababu wengine hatutaenda kwa pornography, isn't it? Hautaenda kuwatch hizo vitu zenye zinawekwa kwa nini, hata huta download because hauna kazi nazo. Sasa shetani amedevise something that people have started walking naked. Hallelujah. Walking naked. Na hapo ndipo Job anasema ya kwamba I have made a covenant with my eyes. So this is the time that you're supposed to make a covenant with your eyes. Kusikia utasikia tu kwa sababu utakuwa ukipita usikie matusi, utakuwa ukipita usikie watu, usikie muziki, utaingia kwa gari usikie ile muziki yenye inaimba hapo haifai. That is why we are supposed to have our own cars. And they are coming in Jesus name.
Amen.
Utatembea tu ukipita kwa jirani, jirani mwenye uko na yeye usikie ameweka kimuziki kingine chenye hakipendezi, na ufungi masikio na umwambie azime kwa sababu ako kwa nyumba yake. Haleluya. Lakini macho, you can guard your eyes, you can filter kitu ambacho unaona. Si lazima uangalie. Eh? Unaona, na najua tu sitaingilia brothers, lakini nitasema ya kwamba najua wanaume, sio our brothers, wakiona mwanamke anatembea ako amevaa like they are just like naked, macho yanamwambianga tu wewe fuata. Na unajipatanga tu umefuata, si kupenda, but you just follow. Sasa una follow nini? What are you following? Hallelujah.
Amen.
That is why we are supposed to come to the covenant that Job said, I have made a covenant with my eyes. Umeona movie, umeangalia hiyo movie ukaona penye inaelekea, watu wanatoa nguo, si wanatoanga? Katikati ya movie ilikuwa tu inaenda vizuri. Lakini sasa imefika mahali watu na huwezi rukisha, sio ni ati uta forward ni kwa TV kwanza. And then badala hapa ya kuzima kwanza, wewe unaendelea tu na kuwekea macho. Wanatoa nguo. What are you watching? Ni nini unaangalia? So we can filter what we see.
Kwa sababu a lot of information. Vitu vingi ambavyo vinachafua mioyo yetu vinapitia wapi?
Kwa macho.
Inapitia kwa macho. Hata kusikia si sana, kusikia ni kiasi. Lakini unajua macho ukiona, kwa sababu hata tukifundisha tunaambiwangwa akisikia atasahau haraka. Akiona ata hiyo information itakakaa kidogo, lakini akiguza atashika kabisa, haitatoka. Kwa hivyo sasa hii ya macho ndio very dangerous. Ya macho ndio very dangerous. Unaona na unaangalia kila kitu. Hakuna kitu ambacho macho yako yanapitwa. Ukisikia watu wanapigana pale, wewe ndio unajua ni kupigana wanapigana. Unaenda kuona nini? What are you going to witness? Umeambiwa watu wako pale wanapigana, wanatusiana matusi makubwa, hata wametoana nguo, na unakimbia pale. Sasa unaenda kuona nini? Are you not supposed to filter that?
Yes.
Huwezi kaa ujicontrol useme sitaenda kuona, wacha nikae kwanza hata niombe. Eh? Unafungua macho kwa kila kitu. And that's why we are not growing. Kwa sababu badala ya kufungua macho kuona yale mambo ambayo Mungu anapenda, we use our eyes to see things that are an abomination. Vitu ambavyo havipendezi Mungu. Hallelujah.
Amen.
So we are supposed to start guarding our hearts with all diligence. That is what the Bible says. Na Biblia inasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Una ugonjwa wa kufisha. Ni nani anayeweza kujiokoa kutokana na moyo wake? Hakuna mtu anaweza kujiokoa kutokana na moyo wake. Lakini Biblia inasema if you meditate upon the word of God, if you meditate upon the word of God, you will be prosperous and of great success. You will prosper in what you say, kwa sababu mdomo wako utaongea nini?
Amen.
Utaongea maneno mazuri. Uzuie mdomo wako usinene ila, wala ulimi wako usinene mabaya. Because if you don't see, you don't hear, you don't think of bad things, the mouth will not speak what you have not thought. Mdomo hauwezi ongea kitu ambacho hujafikiria. Kwa hivyo wakati umeketi chini unafikiria mambo mabaya, hayo mambo mabaya ndio yanatokea kupitia wapi?
Mdomo.
Kupitia kwa mdomo. Hallelujah. Kwa hivyo guard your heart with all diligence. Proverbs 16:2. Proverbs 16:2 inamalizia, ninajua muda umeenda lakini bado nilichelewa kusimama hapa. 16:2, the Bible says, all the person's way seems pure to them, but motives are weighed by the Lord. That is the motives of the heart. Yaani Mungu hupima moyo wako. Njia zako zote zinaweza kuwa mzuri machoni pako, lakini Mungu anapima nini? Moyo wako. Ni nini ambacho umebeba kwa moyo wako? Hata ukienda kwa mtu na maneno mazuri, lakini moyo wako umebeba uovu, Mungu angalia yale maneno ambayo unasema. Mungu anaangalia nini?
Moyo.
Mungu anaangalia moyo wako. So let us fill our heart with more of God. Ujaze moyo wako na mambo ya Mungu. That is the only way you can guard your heart out of the sinful nature of man. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba na Mungu akaangalia akaona ya kwamba mawazo ya mwanadamu ni maovu tu.
Maovu.
Mawazo ni maovu tu. Kila kitu ambacho mwanadamu anawaza ni mambo maovu. So akasema nitaharibu nchi kwa sababu ya wanadamu. Huo ni wakati wa Noah. So when people are destroyed because of the hearts. Ni moyo ambao unawaza mabaya, na moyo ukiwaza mabaya ndio unapatia information the hands to do. Hakuna kitu mikono inaweza fanya kama moyo hujakwambia ufanye. Hakuna kitu ambayo macho yanaweza, yani hakuna kitu ambacho, hakuna mahali unapoweza kuenda kama moyo hujakwambia enda pale. So everything that the heart conceives is sinful unless we meditate upon the word of the Lord. Ni Mungu alisema every thought of man is sinful. Kila mawazo ya mwanadamu ni uovu unless we teach our hearts to meditate upon the word of the Lord. Praise the name of the Lord.
Amen.
Then Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Psalm, I think Psalm 18:20, Psalm 18:20. Nikimalizia Psalm 18:20, ukifika pale nisomee.
Zaburi 18:20 nasema hivi: Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa.
Is it 18 or 19?
18 doesn't that 20.
Something else. It's some, sikumbuki, but where it says, the out of the mouth, out, not out of the abundance of the heart. Kuna mahali ambapo Biblia inasema ya kwamba the stomach is filled with the words of the mouth. Out of the words of the mouth, the belly is satisfied. That is the word I wanted. Hiyo ndio nilikuwa nasema. Out of the abundance of the heart, the mouth is satisfied. I think it is Proverbs somewhere, sikumbuki vizuri, but it is Proverbs somewhere. So, kutoka kwa mambo ambayo yamejaa kwa mdomo, kila kitu ambacho kinatoka kwa mdomo wako ndicho kinajaza nini? Tumbo. Ndicho kinajaza tumbo lako. Maneno ambayo yanatoka kwa mdomo wako ndio yanajaza tumbo lako. I think it's Proverbs.
Nimeipata. Yeah, nimeipata.
Ni Proverbs, si Psalms. Yeah.
Ni Mithali 18:20.
20 na 21.
Nasema hivi, tumbo la mtu litajazwa na matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Yes, it is from the fruit of the mouth a person's stomach is filled. Kwa hivyo tumbo la mtu hujazwa na maneno yanayotoka katika kinywa chake. Haleluya. Wakati unalala njaa, ujue ya kwamba maneno yaliyotoka katika kinywa chako hayajazi tumbo lako. Haleluya. Wakati uko na shida mingi zinakufuata, ujue maneno ambayo unanena si maneno ya uzima, ni maneno ya mauti. So we are only supposed to speak what is life. We are supposed to speak life. Midomo yetu inatakana inene uzima wala sio mauti. Kwa sababu watu hujilaani kupitia kwa nini? Kwa mdomo. Mtu ndio hujiambia I will not make it. I cannot make it in this life. This life is so hard for me, so I will not make it. What are we supposed to say? We are supposed to say Jesus has finished everything. Unafaa kusema kwa sababu Yesu amemaliza kila kitu kwa ajili yangu. There is nothing that will stand before me. Hii vita ni vidogo na nitashinda kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu vita si vyetu, ni vya nani?
Amen.
Ni vya Mungu. So we are satisfied with the words that comes from our belly, and then the tongue has the power of life and death, and those who love it will eat its fruits. Ulimi uko na maneno ya uzima na mauti, na wale wanaopenda huo ulimi watafanya nini? Wataishi ama watashibishwa na ulimi wenyewe.
Yes.
So we are only supposed to speak
Life.
what is life and what is satisfactory to our lives. Wakati tunaanza kuongea maneno ya kushindwa, tunapatia shetani nafasi. Na wakati tunaongea maneno ya kushindwa, inamaanisha ya kwamba in our heart we don't have the truth. We do not have the truth in us. Kwa sababu Biblia haiwezi danganya. Kama Mungu anasema I will supply all your needs according to your riches in glory in Christ Jesus, He will. So we are not supposed to want. Na ndio maana hata Daudi anafika mahali anasema nilikuwa mtoto na sasa ni mkubwa na sijawahi ona mwenye haki ameachwa wala watoto wake kuombaomba nini? Mkate barabarani. Kwa hivyo ukiwa na Mungu, hata ukiangalia account upate imesoma zero. Sometimes I wonder, nikiangalia account yangu ninaona he, iko karibu kufuliza, najiambia sifulizi. Hata ikisoma zero bado nitafanya nini? Nitakula. Na ndio hiyo usiku inaingia, sapa iko karibu kufika. Lakini account inasoma nini? Na nitakula. Haleluya.
Amen.
Na ikifika usiku nitakula sapa, kama sifungi, siwezi lala njaa. Can you have that confidence in God? Ujue ya kwamba wakati shetani anakuhubiria ya kwamba uwezi, the Bible says we can do all things through Christ who strengthens us.
Amen.
Wakati shetani anakuletea kuona kama Yes, for out of it will come the issues of life. Yaani uzima wako unatokana na moyo wako. Na huo moyo utaprofess what is there through the mouth. Kutokea katika kinywa ndio moyo utanena yale ambayo yako moyoni. Na ukiongea maneno ya kushindwa utashindwa. Ukiruhusu shetani akuhubirie utashindwa. Ukiruhusu macho yako yaangalie mambo ambayo hayafai, hayo mambo ndio utajipata ukisema. Ukiruhusu masikio yako yaendelee na kusikia na akili yako yaendelee na kufikiria mambo mabaya, hayo ndio utakayojipata ukifanya, kwa sababu the devil is a liar. And if you listen to the lies of the devil, utashindwa na utaendelea mbele. Na Biblia inasema if you speak worthy and not worthless words, the Lord will make you his mouthpiece. Mungu atakufanya kuwa nini? Mdomo wake, kama tu utanena maneno mazuri na sio mabaya. Kuna maneno ambayo tunatoa katika vinywa vyetu mpaka Mungu hawezi tumia vinywa vyetu. And let me tell you, the mouth is dangerous. Kwa sababu ule wakati wenye Isaya aliona Mungu, the first thing he said, I am a man of unclean lips and I live among men of unclean lips. Hayo ndiyo maneno yenye alisema. Hakusema ati moyo wangu ni mchafu. Hakusema ati macho yangu ni machafu. Hakusema ati masikio yangu. Hakusema anything else. Ile kitu chenye kilimkujia kwanza ni mdomo. And that was a prophet. Huyo alikuwa nani? Nabii. Mwenye alikuwa anatumwa na Mungu, anaambiwa enda uambie hivi na hivi. Lakini wakati aliona Mungu vizuri na akaona vile, yani penye Mungu anakaa panakaa, alijiona mchafu. Na kile kitu chenye alilaumu ni nini? Ni mdomo wake. Akasema, I am a man of unclean lips and I live among men of unclean lips. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo tuzuie midomo yetu kunena hila, kwa sababu kunena hila kunafanya nini? Kunachafua moyo. Sijui kama kuna mtu anagombananga na anatoka hapo kama amecheka. Ukimaliza kugombana ukitusiana, unatoka hapo kama umecheka, umefurahia. Moyo wako umechafuka zaidi. Unachafua moyo zaidi kwa kunena maneno mabaya. So Biblia inasema ya kwamba tushinde ubaya kwa wema. Hallelujah.
Amen.
We are supposed to overcome the evil with good. Mtu akikutendea ubaya afikiria you are going to confront them. Hata unaweza enda wewe mwenyewe kuomba msamaha. Hallelujah.
Amen.
Have you ever, umeshawahi apologized for something that you have not done? I have apologized so many times. Yes, sisi ndio tunasemanga, kwani mimi ndio nimefanya, si yeye ndiye amenikosea. Wejifanye mjinga. Go back and apologize. Ninaona umenikasirikia sana na unajua kwa moyo wako wewe hakuna makosa umefanya, si ndio? Naona umenikasirikia sana hata siku hizi uniongeleshi. Kama nimekukosea tafadhali fanya nini? That is overcoming evil with good. And you have guarded your heart out of the evil. Kwa sababu saa ile mtu amekukasirikia alafu hata wewe unakutana na yeye unasonya. Ni nani ndiye mzuri? Hakuna mtu mzuri. So just go back to that person. Mwambie mimi najua mimi ndiye mwenye makosa, nisamehe. And it will break that somebody's heart. And you will have guarded your heart kutokana na kuongea maneno ya kujilipizia kisasi, kwa sababu God is our refuge, is the one who fights against our enemies.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
If you fight for yourself, God will not fight for you. If you do not fight for yourself, God will stand on your behalf and fight for you.
Yes.
So what am I saying? I insist, the Bible says, guard your hearts. Tunapoanza mwaka, ulinde moyo wako kuliko kitu chochote unachokilinda.
Amen.
Nimesema kanisa, Mungu anatengeneza mambo yake kanisani. Mungu anataka kuinua kanisa. Mungu anataka kupeleka kanisa la Kenya a new dimension. Ile revival ambayo tumekuwa tukingojea, those restorations ambazo tumekuwa Mungu anaenda kurejesha yale mambo yote ambayo hakuna kanisani. Because anasema ya kwamba at that time I will return and restore the fallen tents of David. Hallelujah. So God is returning to the church and he is doing a new thing. So be part of that new thing that God is doing. And you can only be part of that if you guard your heart.
Heart.
If you guard your heart. Hakuna vile Mungu atakutumia mdomo wako kama bado ni wewe unaenda kutukanana. Kama bado ni wewe unaongea serikali, serikali, of which you are supposed to pray for the government. Kama ni wewe unaongea vitu vibaya, you are supposed to counter them. Hallelujah.
Amen.
Nilikuwa nikitafakari jambo moja na nikasema ya kwamba every time that things are happening wrong in Kenya, the only thing we can do ni watu kuandamana. Na watu wanaandamananga kila wakati. Na wakiandamana, do they solve a problem?
No.
Hiyo mambo unyamaziwa kwa muda mfupi tu ndio hiyo tension irudi chini. Ikishaisha, what they wanted to do, they do.
Still do it.
So I was thinking, and I think God was speaking to me. Ikawa najiuliza, has there never been found a pastor who is crazy enough aseme badala ya watu wafanye maandamano, wacha tutembee kwa hizo streets za Nairobi huko kwenye wanatembeanga wakifanya maandamano tukiomba? Has somebody ever thought of that? Just come to think of it. Tuko na makanisa makubwa na wachungaji wakubwa wenye wako na sauti katika nchi hii. But is there a pastor who is crazy enough ambaye anaweza simama aseme badala ya watu kwenda kuandamana, kwa sababu wakiandamana wanafanya nini? Wanauawa. They are killed. But the only thing that they can do to a church ambao wanaomba kwa streets ni kuwapatia ulinzi. Hawawezi wakatoka na nini na bunduki na risasi. Isn't it? So can there be somebody who is crazy enough to do such a thing? Hallelujah.
Amen.
Tafakari hayo ninapomaliza.
Amen.
The church is supposed to rise. Kanisa linafaa kusimama kwa sababu we have been overtaken by events, tukisema ya kwamba politics and governance is a dirty game, na bado serikali inaendelea na kuchukuliwa na watu waovu, na nitaendelea na kuinsist because we are supposed to be the legislators of our kingdom. And if we are supposed to legislate the things of the kingdom of heaven, where will we legislate them? In the church?
In the government.
Ni kwa kanisa? Are we legislating in the church? By the way, kwa kanisa tunahubiria watu ambao wameokoka. Si ndio? Si kila mtu hapa ameokoka. Kama hujaokoka inua mkono tukuombee wokovu. Sasa tukilegislate hapa kanisani tuna legislate nini? Haleluya kanisa.
Amen.
Tafakari jameni. Tafakari hayo ya kwamba hata kama tutashinda, it's a game of numbers ambayo mtu alicheza akasema nikienda kanisani watanipigia kura. Na akakuja tukampigia kura. Na sisi mtu akiamka aseme mimi ni mhubiri na ninataka kusimama na Mungu ameniambia, tutasema nini? Tutasema it is not God. Huyu ni mtu anaingia kwa nini? Kwa politics. Na wakati wanashinda huko kwa parliament, it is a game of numbers. So where are our numbers? In the church. Na tutashinda aje mambo ya serikali kama our numbers are in the church? Our numbers are supposed to be everywhere. Hallelujah.
Amen.
Kama badala ya kununua hizo vitu za Wahindi zinauzwa huko kwa soko, tunaweza letewa vitu ambazo zimetengenezwa na James and Company ama Nicholas and Company. Na tunanunua na tunajua tukinunulia yeye ataleta tithe kwa church, na tukitaka kujenga kanisa ata support ministry. It is benefit to the church.
Yes.
Hizo pesa ambazo tunaenda kupeana pale tukinunua halal zinajenga temple na zinajenga mosque. Na
Yangu.
ni pesa yangu na yako, na inajenga mosque. Na sisi tuko hapa tukisema ya kwamba hatuna pesa ya kujenga kanisa kwa sababu there is nobody who is strong enough to rise to that level. Sisi tumeendelea tu na kuambiwa wenye haki tutaishi kwa imani. Imani yetu itaanza kutendeshwa kazi na nini? Hallelujah. Wacha nimalizie hapo and I remind you to guard your heart. Ukitafakari hayo ujue. Mimi nimemaliza mwaka narudi Kajiado. I hope kila kitu ambacho nimesema kimeingia, it has sunk into your heart na utainuka. Nataka watu tuinuke.
Amen.
Tuinuke jameni, tuinuke jameni, tushinde hivi vita.
Together we can make it. Hallelujah.
Amen.
Together we can And what God cannot do does not exist.
Make it.
I repeat, what God cannot do does not exist. Mjanisikia? What God cannot do does not exist. Kwa hivyo kile ambacho unaona Mungu hawezi fanya, usikiangalie kama kiko duniani, kwa sababu there is nothing that happens without the knowledge of God. Hakuna kitu ambacho kinatendeka duniani, hata ukikanyaga ule mdudu mwenye uoni akufe, Mungu amejua mdudu amekufa na wewe ndio umemkanyaga. Hallelujah kanisa.
Amen.
So we have a God who can do everything minus nothing. But the church is limited at the corridors of religion. When there are so many mountains ambazo zinatakana zichukuliwe na kanisa. And if we are going to make it in this life, we have to go for those mountains. Lazima sasa tuanze kwenda kwa hiyo milima. Kwa sababu ni hapa kanisani tu ndio tunahubiriwa sermon moja na tumechoka. Mimi nilisoma miaka 2 kwa college, nikishamaliza form 4 ndio nikakuwa mwalimu. Mtu akitaka kuwa daktari anaenda university for how many years? 6 good years so that you can become a doctor. What is the course curriculum of the church? Ni kuokoka, kusema nampenda Yesu na kuchukua Biblia. Tunakuja kuhubiri. Do we have a course curriculum? Do we have? Hatuna. Ukijua mistari miwili, you are good to go. So we have to put value to the kingdom of God. Ni lazima tuweke value because this Bible is a mine of everything. Yani gold is here, silver is here. The riches that we need are in the Bible. Kila kitu iko hapa. Hata zile ambazo tumeibiwa kwa sababu tumeibiwa. Lakini tunaambiwa ya kwamba we are blind. Hatuna macho, hatuoni. And that's why we keep on, tunaendelea na kuombaomba. Tunaendelea na kuombaomba. Kuomba hata kazi tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Yani I said the church is supposed to be feeding the poor, but the church is the poorest. And that's why hiyo nini haitatoka, hiyo simile haitatoka. Na nilisema kitambo ya kwamba we are not supposed to use it as poor as the church mice. Hiyo nilisema, nilikataa kitambo sana. Kwa sababu inamaanisha kama panya wa kanisa hana chakula, wale watu wenye wako kanisani wanakula nini?
Hakuna chakula.
They are the poorest of the poor. So we are supposed to come out of such things. We are supposed to come out of poverty by all means. Lakini sio kujoin Illuminati. Hallelujah.
Amen.
By all means, that is godly. Ni lazima sasa tuanze kukula akili, yani tuanze kuambia Mungu, give us direction. Hatufai kukosa kuhubiri injili kwa sababu tutaita mtu wa politician mwenye ametoka kwa undersea kutafuta nguvu akuja atujengee kanisa. And if we do that, we cannot preach the gospel. Hatuwezi hubiri, we will be limited. And the church is limited kwa sababu the resources ni za watu wa dunia. Lakini kanisa liko na neno nyingi na religion mingi. Na ndio sababu tunashindwa na kuhubiri injili. Tutaenda kuambia watu nini na utaenda kumwambia alafu kesho anakuja. Now we can preach, you are going to get rich tomorrow. Tukienda Runda tutawaambia nini? Na nilisema watu ni karibu tu wanatembea na gari na wanatembea na gari wakienda kwa toilet. Juu mtu alizaliwa akaona gari tangu atoke hajawahi kanyaga chini akafika pale kwa ile gate. Anatoka kwa nyumba anaingia kwa gari anarudishwa, anatoka kwa gari anaingia kwa nyumba. Sasa huyo mtu ukienda kumhubiria utamwambia nini? What will we tell them? Surely. Eh? Kwa kijiji tutaambia watu tumelipiwa deni kwa sababu hakuna mtu hana deni. Wana Fuliza, wako na ya bank, wako na Tala, yani kila nini, kila financial whatever, every microfinance tumekopa. Kwa hivyo tukienda huko kuhubiri tumelipiwa deni, watu watashtuka. Enda tu hapo Runda, hata tusiende Runda ni mbali.
Enda pale Westland ama hata hapa Donholm kidogo, hapo Donholm tu, hapo ndipo karibu. Enda usimame hapo, alafu uanze kuambia watu deni. Atakuangalia na anapita na gari, na wewe kiatu yako ni kama inapiga saluti hata nakuangalia, anasema, "Is this person man?" Hallelujah.
Amen.
So we have to rise. Kanisa lazima tuinuke. Mwaka wa 2025 ni mwaka wa kuinuka na kuona Mungu.
Amen.
Kuwa landlord hata wa hapo kanyumba kama mabati hapo, anzia hapo. Hallelujah.
Amen.
Tafuta kitu, look for something. Eh? Hiyo nyumba yenye unaishi umeinunua mara ngapi? Kama umeishi nyumba mara 10, miaka 10, miaka 10 up to now. Hebu jiulize umeinunua mara ngapi ndio ufike mwaka wenye uko. That house you have already bought it so many times. So can you think of owning? Hallelujah.
Amen.
Peter, you can. Think of owning that house. Fikiria kupata hiyo nyumba ikuwe yako, uache kushinda ukigongewa nyumba kila wakati ukilipa rent. Hallelujah. That is where we are supposed to be going.
Amen.
Hapo ndipo mahali ambapo tunafaa kwenda because we are the owners. We are the owners. We are the owners.
Amen.
We are the owners.
Amen.
Dunia ni yetu kwa sababu sisi ndio tulipewa. The highest heavens belongs to God, but the earth has been given to the sons of men. Ni yetu. So why are we not owning? Kwa nini bado tunaombaomba? Kwa nini bado tunafinyiliwa chini na mapepo? Kwa sababu tumepeana authority. We have not guarded our hearts. Ukipata hao watu wakiswali utajua they are serious with their God, not like us. Hawako kama sisi. And that is where we are supposed now to arise and outshine them again. Turudishe the authority of the church. Turudishe the church to our position. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Hai, nitaongea mpaka niongee mpaka usiku kwa sababu mi naenda kesho. Hallelujah.
Amen.
Ninawapenda sana na mbarikiwe.
Amen.
Guard your heart with all diligence.
Amen.
Make sure whenever Jesus comes you are ready.
Amen.
Wakati wowote tu Yesu akirudi, hakikisha uko tayari. Lakini hakikisha you are not staying under poverty line. Do something about it. Start doing something about it. Ask God for direction. Guard your heart with all diligence. Out of it comes the issues of The issues of And the power of life and death is in the Yes, in the tongue.
Life. Life. Tongue.
Kwa hivyo kila kitu utaongea kutoka leo, ujue ya kwamba ni uzima, ujue ya kwamba ni uzima na ni mauti. Guard your heart with all diligence. Simama kwa miguu yako.